Ya kazi yake? Mnachagua kwa sababu ya sura yake ama kwa sababu ya kazi anajua kufanya? Si kila mtu atakuja hapa na scorecard yake ama namna gani? Msichague tu mtu kiholela. Chagua mtu na mpange kila mtu na ile kazi amefanya. Kama ni mtu ya kutangatanga hapa na siasa duni ya kugawanya watu na ukabila na chuki, huyo ni mtu wa kupelekwa nyumbani mbio mbio. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Na mimi nataka niwaambie ndugu zetu hapa, wanachama ya ODM, wanachama wa UDA, nataka niwaambie msikuwe na wasiwasi. Wale watu watakaochaguliwa, wale ambao hawatapata nafasi, tunajua pia kuwapanga. Na mimi nasema hivyo nikiwa Kajiado. Ulizeni hawa watu wa Kajiado. Hawa ndugu zangu watu wa Kajiado walikuwa wanashindana hapa, si ndio? Na niliwaeleza tutapangana vizuri. Si hapa Kajiado, si Katoo alishindana na Peris? Si walishindana na Peris ama namna gani? Sasa niwaulize, kuna mwenye hana kazi saa hii? Si Katoo ananisaidia pale kuwa controller? Si Peris ni senator? Shida iko wapi? Ama si ndio? So hakuna wasiwasi, mutashindana hapa. Yule ambaye atapata kwa mapenzi ya Mungu na kura ya hao wananchi, tutampigia makofi, tufanye kazi na yeye. Yule ambaye hatapata, tutapanga yeye pia, ndio kila mtu achangie, ndio tuende mbele pamoja. Sijui kama tunaelewana, my friends. Si mnasema tuendelee namna hiyo, si ndio? So mimi nataka niwaulize hawa ndugu zetu wote, mtu wa ODM akipata, yule wa UDA tutampangia mahali. Mtu wa UDA akipata, yule wa ODM tutampangia mahali. Halafu tunaenda pamoja, ama namna gani? Si mimi naona hapa mmechanganya maneno. Mimi naona hapa iko rangi yellow, iko rangi ya ODM ya manjano, na sisi wote ni ndugu moja. That is how we are going to move into the future together. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo wana Kajiado, mnakubali sote tutatembea safari moja kama broad based? Mnasema tutembee pamoja kama broad based, tuunganishe Kenya. Nasikizeni my friends, kuna tofauti mkubwa kati ya UDA, ODM ya broad based na wale majamaa wengine. Sisi tunaamini katika umoja wa taifa letu la Kenya. Sisi hatuna ukabila na hatuna chuki na hatuna ubaguzi. Wale wengine mnawasikia lugha yao, nyinyi wa Masai, nyinyi wa Kikuyu, nyinyi wa Kisii, sijui nyinyi wa Hindi. Mimi nataka niwaambie hawa watu, wacheni kugawanya Wakenya kwa misingi ya kabila. Sisi ni Wakenya, sisi wote ni Wakenya. Tuwaambie aje? Sisi wote, tuwaambie aje? Sisi wote, wacheni ukabila. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, chuki, kisirani, vitimbi, ukabila, ubaguzi haina nafasi katika taifa letu la Kenya hii. Na wale wanataka kutuletea hiyo kisirani ya ukabila, kubagua Wakenya, ati wewe ni Muhindi, sijui wewe ni kabila ile, wewe sijui ni wa dini ile, tunawaambia pepo chafu ya ukabila na kugawanya Wakenya ishindwe. Ama mnasemaje, wana Kajiado? Mnakubali tuungane jameni? Tushirikiane? Hebu ni wale wanasema tuungane na tushirikiane. Tumekubaliana? Mwisho, Judy ameni.